Naam, habari ya saizi mtazamaji wa Lokoma TV, na kama nilivyokuambia bado tupo Arusha na tumekuja katika mkutano mkuu wa Chama cha Waigizaji Tanzania. Inamaanisha waigizaji wote leo wapo hapa, wale malegendi, wasanii wa sasa hivi, wasema kizazi kipya, wote wapo hapa.
After snapping the wildebeest, the alligator drags it into the water to drown it.
Lakini pia nipo na mwenyekiti anaitwa Salum Mchiki. Habari yako kiongozi?
Nashukuru, habari ni njema. Mimi naitwa Chiki Mchoma au Salum Mchoma.
A fight occurs among alligators to eat more.
Ndiye mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania.
Okay, asante sana kujitambulisha.
The tail, which takes up 40% of the body, is a source of strength for the alligator.
Mwenyekiti, kwa nini Chama cha Waigizaji Tanzania wameamua kuweka mkutano Arusha?
When they soar up in the water and catch fish, it is with the energy generated by using the tail.
Kwanza chama hiki kama tunavyosema ni cha nchi nzima, ndio maana tunajitambulisha kama Tanzania. Tupo mikoa 22 mpaka sasa, tumesalia mikoa mitatu kwa maana ya Tanzania bara. Mungu akijalia siku si nyingi tutakamilisha na tunaanzia ngazi ya wilaya. Kwa hiyo kwa nini Arusha? Ni kwa sababu ni miongoni mwa mikoa yetu ya kitasnia.
Alligators can't chew because of the structure of their jaw, so they turn the body to remove the meat and swallow their prey.
Kwa hiyo tumeona katika rotation yetu tufanyie hapa Arusha.
Sawa. Na nimeona watu wengi wanatoka mikoani kama Mbeya, nimeona pia waigizaji wa Mbeya wamefanikiwa kufika. Nini mipango yenu? Ajenda kuu ya kikao hiki cha mkutano mkuu wa Chama cha Waigizaji ni nini?
Asante. Sio Mbeya tu, Kigoma wako hapa, Mara wako hapa, Mtwara wako hapa, Lindi wako hapa.
The gigantic hippo is another landlord of the water, of which the alligator must be aware.
Kimsingi karibia mikoa yote iko hapa kama nilivyosema, tuko nchi nzima kasoro mikoa mitatu.
The hippo can be found throughout the Serengeti, in any place with a river, swamp, and water course.
Ajenda kuu ni kutathmini mwaka mzima tumefanya nini, tunahitaji kufanya nini, na baada ya hapa tuondoke na maazimio gani kama chama. Dhamira ikiwa kujitahidi na kufikia malengo ya pamoja kama waigizaji ili kuweza kujenga tija kwa kazi ya uigizaji.
It leaves its smell in the water to mark its territory.
Kama tunavyofahamu wote kwamba hii ni kazi rasmi na inapelekea watu kupata kipato kizuri na kikubwa kabisa, lakini na wasifu ulio bora kwenye jamii.
Hippos are usually peaceful and eat grass, but sometimes they go wild.
Kwa hiyo hatuwezi kupuuza hii kada, ndio maana tunatamani kuona muda wote tunakutana, tunaambiana tumekwama wapi, kwa nini tukwame, tunachomoka vipi eneo hilo ili tuweze kusonga mbele.
Right now, this hippo's territory has been invaded by another animal.
Kwa mtu asiyefahamu Chama cha Waigizaji, hii mmefanikiwa mara ya ngapi kufanya mkutano mkubwa kama huu?
Mimi kwanza, huu ni mwaka wangu wa kwanza katika miaka mitatu ya uongozi wangu, lakini uzoefu na taarifa nilizonazo kuhusu chama hiki, hakijawahi kufanya aina hii ya mikutano, kwa maana mikutano ya mwaka
This fellow is strict about his territory. It attacks aggressively when its territory is invaded, whether using
Kwa hiyo ni mara ya kwanza
ambayo
electricity
hii
ni mara ya kwanza.
or a lion.
ukiwa mwenyekiti wewe.
Naam, ni mara ya kwanza, isipokuwa kunakuwa na mikutano ya uchaguzi. Kwa hiyo mikutano ya uchaguzi ni kitu tofauti na mikutano ya kila mwaka, kwa sababu mikutano ya kila mwaka ndio inatoa dira ya chama kipo wapi, kwa nini kipo hapo, kiende wapi.
Hippos and alligators can live together because the hippo is wise enough to act like he doesn't care.
Sawa, tumeona wenzetu wa Bongo Flava wamekuja na tuzo za muziki. Nyinyi sasa kama mkiwa na Chama cha Uigizaji Tanzania, mmejiandaje na nyinyi kuandaa tuzo zenu na watu washiriki? Tumeona Ulaya wana matuzo mengi ya wana filamu.
Even if there are many animals that are potential prey, the alligator
Nyinyi vipi?
Kwanza kuna tuzo za filamu na kuna tuzo za waigizaji.
targets the last prey among the group.
Bado hatujaandaa tuzo za waigizaji. Tuzo za filamu zipo. Tunaishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu alitujalia mwaka jana mwezi wa 12 tulifanya tuzo za filamu kule Mbeya na serikali ilisimamia for the first time toka tumeanzisha taifa hili. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni kitu cha fahari sana. Lakini na sisi kama waigizaji kadiri tunavyoendelea kujijenga, utafika wakati sasa tutafanya tuzo rasmi kwa ajili ya waigizaji.
Once it bites the prey, it goes to a silent place where it can feed while awaiting the rest of the wildebeest.
Sawa, una neno gani kwa Mheshimiwa Rais saa hizi anakusikia ukiwa kama mwenyekiti? Kama una japo hata maneno mawili matatu kwa dakika moja aidha kwa kumuomba kitu au kwa maoni na pengine kwa kumshauri kwenye sekta ya filamu Tanzania.
Kwanza namwambia Mheshimiwa Rais, namuombea sana Mwenyezi Mungu azidi kumbariki. Azidi kumbariki kwa sababu ni mtu mwenye roho njema na mwenye dhamira ya dhati ya kuisaidia film industry nchini kwetu.
When the feast ends, the alligator's prey fossil will exist like those which existed more than 65 million years ago.
Nitakwambia kwa nini nasema hivyo. Mheshimiwa Rais, licha ya serikali kuwa imetoa bilioni 1.5 kwa ajili ya sekta ya sanaa nchini ili tuweze kupata mikopo kupitia mfuko wa maendeleo ya sanaa, lakini Mheshimiwa Rais kwa utashi wake akaamua kutuongezea bilioni 1 zaidi.
An alligator can live for a year after eating half of its weight. After a mass exodus by herbivores, all is silent on the river.
Huyu ni mtu ambaye unahitaji kumuombea maisha mema, unahitaji kumuombea Mwenyezi Mungu amlinde, unahitaji kumuombea Mwenyezi Mungu ampe kila hali itakayomfanya aweze kuwasaidia Watanzania kufikia malengo yao makubwa.
And now, it's time for the hunter in the river to take a rest.
Hii ni historia.
There won't be fresh wildebeest meat to taste for a while.
Kwa hatuwezi kuipisha hivi hivi zaidi ya kuzidi kwanza kumuombea. Lakini zaidi ya hapo naomba nimuombe Mheshimiwa Rais. Namuomba Mheshimiwa Rais kwamba jamii ya waigizaji ni kubwa. Nataka nimwambie Mheshimiwa Rais, jamii ya waigizaji ni kubwa na iko tayari kufanya naye kazi.
Lions are the most powerful of the many animals on the grassland.
Sasa hivi tu ndani ya chama changu katika mwaka mmoja ambao mimi nipo, Tumefanya registration ya watu 36,000 na namuomba Mheshimiwa Rais, ikimpendeza, namuomba nikutane naye nikiwa na watu 10,000, tufanye naye kongamano, awaone waigizaji 10,000 wapo na wanaishi kwa kipato cha sanaa ya uigizaji.
There are about 500 lions commanding the grassland of Serengeti. Lions are the only one of the 35 species of cats that form families.
Tanzania kuna zaidi ya waigizaji kumbe 10,000.
Sio 10,000 wala 36,000 ninayohitaji ambao tumeregister, ni zaidi ya milioni 3 wako nchi hii.
Thanks to their close relationship, lions are the best hunters as they cooperate well.
Kwa tunahitaji kuwatafuta wenzetu tuwakusanye, na ndio vitu tunavyohangaikia kwa sasa, na ndio maana unaona tunafikia hatua sasa tunaenda level ya kufikia chama kiko ngazi ya wilaya, tunataka kiende chama ngazi ya kata, ikibidi ngazi ya serikali ya mtaa.
The three-formation strategy is unique to the lion. First,
Hiki ni chama
Sawa.
one lion sees another
kikubwa sana.
Nimekuelewa mwenyekiti. Kwa kumalizia mwenyekiti.
and then another one finds and retreats.
Kwa wale waigizaji chipukizi sasa wakiona kongamano kama hili na wao pengine hawakupata taarifa na vitu kama hivyo, wanaweza kujihisi wanyonge.
And at last, a third carries out the ambush.
Unawaambia nini?
Hapana, kuna utaratibu. Hili ni swala la kikatiba. Katiba inaruhusu kuwepo kwa aina hii ya mikutano. Wao hawana sababu ya kunyongea. Wao wanachotakiwa ni kujiunga kwenye vyama, kwa sababu uwepo wetu Arusha, kesho tutakuwa kwao Mara, kesho kutwa tutakuwa kwao Singida, kesho kutwa tutakuwa Dodoma, tutakutana nao. Wala
Kwa kumalizia mwenyekiti, sama najua muda umekwisha. Mwakani tunakwenda wapi?
Mungu akitujalia, siwezi kusema kwa sababu kwa sasa tunategemea zaidi mwongozo pia wa wenzetu kutokana na vikao vyetu.
Sawa, kikao kikiisha kuna nini kinaendelea na kwa waigizaji?
Tutakuwa na mambo mengine mengi mtayasikia.
Asante sana.
Asante. Haya.